Umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Samfani Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Samfani Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Samfani Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka site. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Samfani Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyyan ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ayuha almushahidun alkiram, السيدون والسيدات, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watizamaji, naomba nisome hadithi ya Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, mbele yenu. Hadithi hii inayosema tadau ya ibadallah fa inna Allaha lam yazal da'an illa fihi dawaan illa fihi shifaan, au kama qala alayhi salatu wassalam. Anasema mjumbe wa Allah, tibianeni waja wake Allah. Yani binadamu mwe na tabia ya kutibiana mnapoumwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuteremsha maradhi isipokuwa kila maradhi yana dawa zake. Labda kuna baadhi ya maradhi yasiokuwa na dawa, kuna dhambi tano wakizitenda waja, Mwenyezi Mungu atapelekea majanga ya aina tano. Miongoni mwa majanga hayo, wakianza kupunguza vipimo, Mtume ameyataja mengi, lakini mwisho akikithirisha alfawahish. Watu wakikithirisha fawahisha, hili neno fawahisha ni uchafu, lakini limebeba maana yaini, maana mbili. Anasema fawahisha Kiarabu likikusudia zinaa na liwati. Watu wakikithirisha dhambi hii ya uzinzi na liwat, Mwenyezi Mungu atapelekea maradhi. Mtume anasema waliopita kabla yao hawakukutana na magonjwa hayo. Ni kweli leo kuna maradhi ya ukimwi. Sayyidina Abu Huraira, Sayyidina Umar hawayajui maradhi haya yetu sisi. Kuna gonolia, kuna kasende, nyumati zilizopita hawakuwa na maradhi kama haya. Haya maradhi mara nyingine pengine yakakosa dawa kwa sababu ndani yake yana laana ya Mwenyezi Mungu, yana kasiriko la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haya maradhi mengine ya kawaida ni kawaida sisi kuumwa. Leo kwa haraka naomba nitaje maradhi ya aina tatu, tujifunze kwayo na tupeane tiba kwayo. Kuna maradhi ya aina tatu. Haya maradhi mara nyingi yanasababishana. Kuna amradhu batniya, kuna maradhi yanaitwa alsaz.
Kuna mashakir albawasir, kuna maradhi yanaitwa hemorrhoid, na kuna maradhi ya saratani au kensa aljuruhia. Maradhi ya ulcers, maradhi ya vidonda vya tumbo. Haya maradhi sio ya kuchukuliwa poa hata kidogo. Na haya maradhi ya ulcers ni maradhi ya kuwa mtu awareness, kwa sababu ya mtu kufunguka macho, kwa sababu mara nyingine vile tunavyokula ndo vinatupa athari ya haya maradhi. Alama ya maradhi ya vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo viko vya aina kuu tatu. Kuna baadhi ya vidonda vinaanzia shingoni mpaka kifuani. Kuna vidonda vingine vinaingia kwenye utumbo kiasi ambacho ukichelewa kula ndo unavisikia, na kuna vya aina nyingine ukila baadhi ya vitu vyenye monocotyledon, pilipili, unavisikia vikianza kusumbua. Dalili za vidonda vya tumbo. Ukisema vidonda vya tumbo, maana yake ni kensa katika utumbo. Utumbo mpana ule unababuka. Ukishababuka unafunga ule mpaka digestion system, ule mmeng'enyo wa chakula haudu well, unatengeneza gesi. Ukishatengeneza gesi, mtu anaanza kupata choo kama cha mbuzi, akasingizia kwa mwanamke chango, akasingizia kwa mwanaume kwamba la, hii ni ngiri, lakini mara nyingine sio ngiri, ni ulcers. Mtu anaweza akawa na kizunguzungu kikubwa, lakini ni vidonda vya tumbo, na ikampitikia mpaka akazimia. Vidonda vya tumbo vinasababisha mtu kudondoka mpaka akazimia. Hii ni ulcers. Vidonda vya tumbo vinampelekea mtu anaweza akawa na maumivu makubwa ya mgongo au kiungulia, na kiungulia kinatesa. Hii ni ulcers. Kifua kina uumaji wa njia tatu. Mtu anaweza kwa sababu ya hali ya hewa baridi akakoa, kifua kikawa kinauma, ko ko, ile kukoa vile, haya ni maradhi ya kifua cha kawaida. Lakini mara nyingine mtu anaweza akawa anakohoa kikohozi kikavu na hakuna sababu. Hii inakuaga sababu ya kutanuka moyo. Hata akitumia dawa za kifua hapati nafuu. Moyo ukitanuka pia mtu ana tabia ya kukohoa. Lakini kuna kifua hukohoi, lakini ukikiminya kama kina madonda, hasa ukijibendi hivi, hiyo ni ulcers. Ikizidi unakuta kifua mtu kinatoa jasho sana, hivi pia ni vidonda vya tumbo. Lakini vidonda vyokuwa na fujo, mtu anaweza akaumwa na bega kweli kweli mpaka akahisi anapata stroke, au vikatoa gesi sehemu ya moyo, mtu akaamini ana tatizo kubwa la moyo na pengine akapooza, ana hofu hiyo, akaenda akafanyiwa checking, akaambiwa wewe huna tatizo la moyo, akakimbilia kwenye mashetani, labda amerogwa, si chochote, lakini unakuta hasatan ni vidonda vya tumbo. Lakini mtu Sheikh Maalim Saimu anaweza akaumwa na kichwa. Mimi nilikuwa na mamangu mkwe, anaumwa kichwa kweli kweli, kichwa kinauma, yani kikiuma afanyi chochote, lakini ile ulcers inaweza ikatia gesi ikapanda mpaka kichwani, yani mtu anaumwa mpaka anapoteza network, yani kikimuuma hata mate yake kumeza hawezi, hawezi kula, anadhoofika. Hii ni ulcers. Alitibiwa na kutibiwa, kumbe problem yake ni ulcers. Lakini pia vile vile mtu anaweza akawa akichelewa kula, tumbo likawa linajaa joto na linakuwa baya sana. Hii pia ni ulcers. Kiuno kuuma ni ulcers. Au akila vitu kama pilipili kidogo, limao kidogo, tumbo linauma. Hii ni ulcers. Na ulcers ilipokuwa na hatari, tumbo linakuwa gumu, limejaa gesi, na likijaa gesi mtu hana hamu ya kula. Na mara nyingine ikizidi ulcers, ukilala usiku unaweza hata ukafa. Yani unajua ile soda ile yenye gesi inavyo, ukiitingisha inavyoruka, basi mtu kile chakula akilala hivi chale kinaweza kikatokea puani hatari, anapaliwa, akilala tu ye anapaliwa. Hiyo pia ni ulcers. Kwa hiyo ulcers inaweza ikakufikisha pahala maalim Wewe hulali chale, yani kulala kwako unashauriwa uweke mto. Unaona kama hivi nilivyokaa mimi, yani unakaa kama hivi tu, yani ndo ulalaji, yani wewe umekaa. Tena waambiwa na madaktari hivi, ukilala tu ile gesi inapanda inakuunguza inakuumiza hatari. Kwa hiyo vidonda vya tumbo ni vitu vinatesa sana. Sasa basi, tahadhari ili usipate vidonda kama hujapata, jitahidi kwa kila siku usikose kunywa maji lita 5. Hii ni lazima kwako. Yaani mtu ambaye anakunywa maji mengi huyu hapati vidonda vya tumbo. Kitu cha pili, usipokuwa na culture na tamaduni ya kunywa maji, we ni mhanga wa ulcers. Na ulcers bwana, usipopata dawa yake, kuna baadhi ya dawa kama haijazimuliwa vizuri inazidi kama tangawizi. Kitu cha pili, inatakiwa binadamu alale si chini ya masaa 7 au masaa 9. Nisikilizeni jamanini, usingizi ni tiba pamoja na shughuli. Hizi shughuli hata ziwe za kamera, hata za kuedit, hizi zinategemea uzima wako, zinategemea power ya macho. Ulcers ikikushambulia, hayo macho hayaoni tena. Hiyo vifaa unavyochezea vina masharti na lazima ufuate yale masharti ili vifanye vizuri. Chaji vizuri betri, kadi iweke vizuri, ukiedit fanya hivi. Usipofuata masharti, video ya watu utaidelete. Basi na hiki kinachofanyisha vyote ambayo ni mwili, mwili wenyewe una masharti. Kwa hiyo huu mwili usipoupa masharti, baada ya muda zile kazi zinakushinda. Watu wengi hatujali afya zetu kwa sababu tunajiona tuko bize. Miongoni mwa sehemu ambayo ni kubwa, Sheikh Omar, usingizi kwa binadamu ni kitu muhimu sana. Wewe ni maskini wa kulala basi masaa 7, lakini kama wewe ni tajiri lala masaa 9. Mimi nilivyo experience hilo, si unaona hivi shughuli kama hizi, mara nyingine nikizidiwa, wallahi natoroka naenda lala. So qiyamu laili kwangu ni faradhi, nimejifanyia hivyo. Usiku jana nilikesha, asubuhi umma umenisubiri, najua nyewe mnakuja. Hao watu wanaosubiri nitahudumiaje nikiharibu afya? Nimeenda kulala. Ulcers ili pia uitibu au isikunyemelee kama haijakupata, jitahidi ulale mapema, upate muda wa kutosha wa kulala. Kwanza ukilala unakuwa attentive, unapumzisha akili vizuri. Jambo la tatu, jitahidi kula vyakula asili. Vyakula vya gesi usipende kutumia sana, uwe ushapata ulcers au bado hujapata. Tumia vyakula asili. Dagaa dagaa kauzwa hawa, punguza. Maharagwe kama unavyo usiguse. Vinywaji vya gesi ni hatari kwako. Lakini kitu ambacho ni kigumu, kitu ambacho ni kigumu lakini itabidi tukilazimishe. Kuna mambo mawili haya yanaleta ulcers kuliko maelezo. Stress, mawazo. Si kila mawazo yataleta ulcers, inategemea unawaza nini. Lakini mawazo ya huzuni haya itabidi uyafukuze. Wanasema mawazo hayapunguziki. Kuna baadhi ya vitu ukifanya yanaondoka mawazo. Mtu aliyokuwa mutawasir al-ahzan, tawil al-fikra, mwenye huzuni nyingi, mwenye kuwaza sana, ulcers. Lakini jambo la pili hapo hapo kwa mawazo, ghadhab, anga, hasira. Yani ili usipate vidonda vya tumbo, usiwe na tabia ya kukasirika. Na kutokukasirika inawezekana nikupuuza. Hata jambo liko vipi, lipuuze. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu kwa wanandoa kugombana wenyewe kwa wenyewe wanapeana madonda ya tumbo. Umeelewa sawa sawa? Hii ndo programu ya vidonda vya tumbo, na hiyo ndo kinga kabla ya kupatwa, hata na baada ya kupatwa, na hata kipindi cha kutumia dawa. Kwa sababu ulcers watu wengi wanatembea nayo. Kuna watu, mimi bwana, hayo madonda ya tumbo shekhe, nimetumia dawa zote siponi. Huponi kwa sababu masharti hutekelezi. Wewe utaponaje kila siku ni mtu wa kukasirika, huna muda wa kulala? Lakini baya zaidi linaloleta haraka vidonda, Kukaa na njaa. Usikubali kupitiliza muda wa kula hata kidogo. Hakikisha kabisa ule on time. Hili ni jambo moja muhimu sana. Maalim Saimu, vidonda vya tumbo vikija baadaye vikikithiri vinaleta fujo moja kubwa sana. Unajua fujo gani Sheikh Saimu? Unapotoa choo kigumu, kile choo kinakata sehemu ya kujisaidia, ile mishipa inakatika. Ikisha katika ile mishipa ya kujisaidia inatengeneza hemorrhoid, bawasiri. Na watu wengi ananunua dawa za mgoro, na hemorrhoid ipo ya aina nyingi. Hemorrhoid inaweza ikatoka, kwanza ni kusaidia choo cha damu, na mtu akitokwa na bawasiri hata haipendezi, hata mwanamke apendezi kwa mume wake, kwa sababu kuna kakaraha tena, ile mishipa inakatika. Sasa mtu anakimbilia kutafuta dawa za mgoro, sijui za kupaka, lakini tatizo ni ulcers. Utatibu itakauka kwa muda, itafumuka tena, kwa sababu wewe unapata choo kigumu. Mtu hataki kupata choo kigumu. Sasa kuna baadhi ya watu wamekonda, wanaogopa kula Sheikh Omar, kwa sababu akila ataenda chooni, akienda chooni hayo maumivu mtu anayoyapata afadhali hata ya mzazi anayezaa. Yaani mara nyingine mtu anapata maumivu ya hatari. Kuna mwanaume mmoja maskini ni dereva, wala si mtuhumu, anasema shekhe, mimi yani naendesha skeni mpaka nikifika safari yangu afadhali ya mwanamke namna ninavyovuja damu shekhe. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu hemorrhoid imekithirika mpaka mtu anavaa pampers ile. Sasa anatibu bawasiri. Kuna baadhi ya watu wanazunguka kila leo na bawasiri haiponi, haiponi, kumbe hajui ana ulcers. Baki watu wengi hajui kwamba nina vidonda vya tumbo mpaka aone amelala tumbo linamuuma. Vidonda vya tumbo, kuna mtu anaweza akawa na gesi tumboni, akiwa na gesi anatokwa na hewa chafu. Hii hapa ni inaweza ikawa ngiri au chango, lakini kama ile anabeua mpaka saa nyingine toka harufu ya damu, hii ni ulcers. Ikizidi mtu anatapika damu, hiyo ni stage mbaya sasa, au kuharisha damu. Ile sehemu ya bawasiri tayari ishapata ile mishipa ya kule, ikishapata kidonda cha kukatika na bado wewe unaishi, unaendelea kujisaidia, yale maumivu unayoyapata kule, mara nyingine kunaoza na kunatoa maji sasa ya usaha na damu, kunatengeneza kensa. Watu wengi wana kensa ya makalioni. Ile kensa ikishatokea ndo pale mtu anafungwa, hafai kujisaidia kule, itabidi atobolewe pembeni. Ndo maana watu wengi, we hujui tu kwa sababu si daktari, lakini watu wangekuwa hawatembei na nguo, basi ukiingia kwa daladala, basi watu 7 tayari wanajisaidia kupitia hapa choo. Kicheza ovyo ukimgusa hivi ushamuua, maanake ni utumbo ule. Chanzo chake ilikuwa ni ulcers. Chanzo chake ilikuwa ni ulcers. Hamuoni kwamba ulcers ni kitu ambacho itakiwa tuwe makini sana nacho. Tujifunze kula, tujifunze kulala mapema. Nilikutengenezeni dawa mimi kwa kweli zamani kama miaka 4 iliyopita au 6, nilitengeneza hii dawa niloweka mremela, kwa jina jingine mwegea. Huu mwegea, hii ni dawa nimechanganya kwa haraka dawa 5, lakini kwa formula tutakutajieni. Huu mwegea huu, kuna mti unaitwa mremela, una majina zaidi ya 3. Kwa jina jingine unaitwa mwegea, na huu mwegea kuna majani na magome na mizizi. Ukiupata ule wenyewe wa mizizi ukachanganya na magome, hata wale watu ambao wanafuga punda, wale ambao wanabeba maji kupitia punda, basi ule punda huwaga anakuwa na vidonda shingoni kwa kuvuta yale majembe, huwaga anamiminiwa unga wa mwegea wa magome umu, vile vidonda haraka vinakauka. Yaani mwegea ni dawa ya ajabu ambayo kwa haraka sana inakausha kidonda, hata kiwe kidonda ndugu. Watu ambao hawajui kama wana matatizo ya madonda ndugu yasiyopona, basi wachukue mti wa mremela. Sasa vidonda vya tumbo, ukimeza mwegea ndani ukauchanganya na baadhi ya vitu kadhaa, mfano nilivyochanganya hivyo vidonda tena havikai ndani yake. Mfano dawa hii niliiwekea mwegea kukausha vidonda, halafu nikauwekea unga wa parachichi. Unga wa parachichi, yani mimi naweza nikasema parachichi ileko kwa parachichi Maparachichi yapo ya aina nyingi, bahati nzuri si Tanga tumelima hiyo miparachichi. Kuna maparachichi tunaita kidobeko, kuna parachichi mayai. Sasa kuna baadhi ya maparachichi ukipata ile mbegu tukaisaga ule unga, si vidonda, kensa inatibu. Na tukasema mremela na unga wa parachichi ni draw kazi zake. Sasa tukiuchanganya tukaweka na hiyo zanjabila, tangawizi, mfano ya mmea wa Kenya, tangawizi inacheza na saratani zote, na amdalasini kwa ajili ya kukata gesi. Wo, haya maanake kuna dawa karibia 8 hapa. Basi sio bahati yenu, sijachukua daftari langu, maanake nimechanganya hizo dawa hizo. Kuna dawa, kuna matunda fulani jamani, mbona matunda maarufu yamenitoka haya, yanapatikana India. Sheikh Swaimu, mashallah. Haya hata ukiangalia kwenye mtandao haya matunda kwa vidonda vya tumbo, hiyo dawa imetoka India, inauzwa mjini hapa, ni nzuri hatari. Zamani mimi watu niliwapa hii dawa, kwa mfano nchi ya Oman waliichukua hii dawa, utafikiri inauzwa Oman. Oman walikuwa wakinunuza kwa wingi sana hii dawa. Kwa kweli hii dawa haijawahi kuniangusha hata siku moja, imefanya vizuri kweli kweli. Na zamani nilikuwa namwambia mtu, wewe chukua dawa, kula tu pilipili, kula unachotaka, na kweli wanapoa. Lakini safari hii nilivyoona sharia ya madonda watu wanakufa, hivi sasa nawaambia watu wafuate masharti. Dawa ni ile ile, haijapungua kiwango, imezidi. Tena kupitia gonjwa la hatari hili la ulcers, nikaongezea dawa. Dawa ya kwanza nikasema mradhu batnia, nikaiongezea dawa hatari. Na mimi hata sijui sasa dawa kali ni ipi kati ya hizi. Miaka 8 iliyopita hii dawa hii niliitengeza, formula ikanipotea, juzi juzi ndio imekuja. Sasa hii imetambulika, imefanya kazi hii ya nyuma. Sasa kali kuliko yote hata sijui, lakini naambia watu hizi zote watumie kwa ajili ya ulcers, kukomesha. Lakini nikatengeneza na nyingine majumua albutuni, hii inaitwa fil maida, hii inaitwa mradh batnia, hii inaitwa majumua albutuni. Hizi nimeziweka kwa sababu ya matatizo haya, vurugu za madonda ya tumbo. Lakini pia hizi dawa hata tumbo la aina yoyote pia lenye kuuma linatulizwa haraka, kuharisha damu, kutapika damu inazuia. Lakini pia nikatengeneza na vidonge ambavyo vinatibu allergy na kuondosha gesi kwa wale watu ambao kucheua cheua mtu mpaka mbele za watu wanaona aibu. Hasema na minyoo, una minyoo wapi na wakati ni ulcers hiyo. Haya madawa haya bwana niliwatengenezea haya madawa. Hii ni kwa ajili ya ulcers. Lakini sasa kuna mwingine amepatwa na bawasiri, lazima apate na dawa ya albawasiri, mgoro. Bawasiri dawa yake ni hini. Hii hapa anakunywa, muda huo huo inalainisha choo chake, na hii hapa anapaka sehemu ile. Ila sasa sijui we bwana Saidi unisaidie niletee dawa, nitawaonesha waumini, inaitwa Dhanqal Julus. Hii nayo tulitoa juzi, tumeiwekea na anana. Anana ni mmea ambao ule unga wake ukipaka ile bawasiri inavutwa fasta, inaingia ndani. Kwa hiyo kuhusiana na ishu ya bawasiri tuliongeza juzi dawa ya tatu. Kwa hiyo bawasiri yatokea zamani ni nafurahi. Ile dawa kuielezea ni dawa ya nguvu ya kiume tu, lakini mtu akakomenti, maana zile taaliki tunazifuatilia, akakomenti kuhusiana na hii dawa ya bawasiri, akasema mimi niko Omani, kwa kweli shekhe huyu nimetumia dawa yake, nimetumia dawa nyingi sana kuhusiana na maradhi ya bawasiri, lakini hii niliponea kwake, nikasema alhamdulillah. Na mwingine akasema nilikuwa nina kichwa cha maisha, nilipotenea kwa Shekhe Uthmani. Sasa mimi nawaambia si nyie, ni mamilioni ya watu wanapona. Katika masala ya dawa hatuigizi, kwa sababu tunacho kitabu Rahma bwana, tunao kina Ibn Sina Batatisa, tunakunywa tu elimu zao, tunaye Mtume Muhammad, hautuambii kitu tena. Bora sasa hivi, hapo kale nilivyokuwa na kichwa kile cha ujana haswa, ilikuwa nikiona tu jani hivi, mimi nakuambia hili jani limetajwa katika hadithi kadha kadha kadha.
Mtu mmoja siku moja akanitania akamwambia, njoo huu hapa mgomba. Nikamwambia mgomba gani? Kuna suu, kuna kisukari, kuna wanaita kijivu kisambaa, kuna ndizi inaitwa Juma Muhuni mahali domoso. Kuna ndizi inaitwa Juma Muhuni, na huyo ni muhuni kweli kweli. Ukiila utaumwa tumbo. Kule kwetu Tanga kuna mambo mazuri. Kuna hata hii miogo, kuna muogo unaitwa mkunungu, kuna muogo unaitwa tandika, na ukila unatandikwa kweli, unakufa hapo hapo. Kuna hiyo inaitwa ponjo, ndo hatari kweli kweli. Zipo miogo hizo kule. Akanambia hili hapa jani, kuna ndizi inaitwa msuu, suu. Basi hii suu, nikamwambia ndizi ya suu jani lake ukilichukua ukalipika jikoni ukachukua na ule mti wa kivumbasi dume, hii ni dawa ya kuongeza CD4, ni dawa ya urinary system, UTI yoyote. Mtu ana maradhi ya matatizo ya mkojo, ana homa, hiyo habari imeisha. Mtu alikuwa ana hoi malaria, dakika mbili amenyanyuka. Yule bwana anambia mpaka sasa hivi bwana, sehemu yangu ndo dawa yangu kubwa. Nikamwambia si ungeniuliza swali jingine. Mwingine akamwambia sasa shekhe, njoo hii ngano. Nikamwambia unaniambia kuhusu ngano, unataka nini? Haya, hii ni tiba vipi? Nikamwambia hii ngano ichukue ipike jikoni, halafu ikaange na zaituni. Hii ni dawa ya kuongeza akili na kuzuia kikojozi kitandani. Wewe kweli hatari. Mwingine akaona kama ananitania, ambia haya sasa hii firigisi ya kuku nayo ni dawa. Nikamwambia wewe, hebu njoo hapa nikwambie. Hii firigisi ibabue lejani lake la ndani, anika, isage. Hiyo ni dawa ya vidonda vya tumbo duniani namba moja, madaktari wanaikubali hiyo dawa. Nikamwambia ukiniletea ukorofi hata mchanga nitakwambia ni dawa. Kwa hiyo kuna dawa nyingi tumezihifadhi kweli kweli. Kuna dawa nyingi tumezihifadhi za kisuna na za Kiswahili. Pankal julusi hii hapa ndugu yangu Muislamu, hii bwana imechanganywa vitu vingi, hii ni ya kula tu. Hizi nazo bwana nseme, manake kuna watu watasema matumizi hii unakoroga tu kwenye uji, ni ile ya vidonda vya tumbo, au kwenye maji ya moto, alafu unakuja kunywa kutwa mara tatu, na hii kutwa mara tatu, na hii kutwa ni mara tatu. Hizi zote ni dawa baridi, hata mtoto mchanga unampa, hata mwenye mimba anatumia. Hii pia vile vile unakoroga unakunywa. Hii unalamba, hukorogi kwa ajili ya bawasiri. Ama hii hapa, hii unafanya kukoroga unakunywa, lakini hii unapaka. Hii unapaka, lakini pia asopata choo akinywa kijijiko tu anapata choo vizuri. Haya ni mafuta mazuri sana.
Ile sasa hivi hujahitaji jina
Hii ni Dhankal Julus. Vile vidonge nilivyosema kwa ajili hivi hivi ni kula tu basi. Dawa ya mwisho, dawa ya mwisho. Dawa yetu ya mwisho inaitwa Juruhia. Hii sijui niite dawa ya Kenya sasa. Hii dawa hii Aljuruhia naweza nikaita dawa ya Kenya. Kwa nini? Najua siku nikienda Kenya watakachoniuliza cha mwanzo dawa hii. Hii dawa naweza nikasema mmeniletea wa Kenya pengine kwenye 100 na kitu au 200. Na umeona muujiza mkubwa juu ya dawa ya saratani kensa. So ilimsaidia yule ndugu yetu wa Kenya. Mwenyezi Mungu ampe siha na afya kwa taarifa alivyotuambia mwenyewe. Lakini pia mbali ya hivyo, nimewaona watu ule ulimi kabisa umeoza kwa saratani, wameitumia imeisha. Lakini nimeona mtu ziwa lake lina mabuje, kile kichuchu kimeisha, ameandikiwa sasa mionzi au kukatwa, ametumia pia ikampa msaada mkubwa. Kwa hiyo hii dawa hii kensa yoyote ile inatibu. Juzi nimeletewa kijana mdogo analia, tumeambiwa kensa yake ni ya damu alivyopimwa hospitalini. Kwa hiyo ikimwanza miguu inauma, ni mtoto mchanga analia. Nikaambia shikeni hii dawa, huyu atapata nafuu. Waambia analala usingizi, aliambiwa hana dawa. Kwa hiyo hii nayo saratani iwe ya ubongo, iwe ya ngozi, iwe ya kizazi, iwe ya hemoroidi, bawasiri, basi mtu tunamwambia atumie hii. Nayo ni kukoroga, ni kunywa. Akikoroga ni kunywa. Na kila dawa unavyoiona ni dozi kamili, ila kurudia itapendeza zaidi. Nafikiri wewe ndugu yangu unaonitizama, hizi dawa hazina side effect, hazina athari yote. Kwa hiyo Ni dawa ambazo hata kama huumwi unaweza ukatumia kwa sababu zina mambo mengi. Zina mambo mengi, zinaondosha allergy, ni kinga, zinaondosha gesi. Kwa hiyo kwa sababu ya afya ya familia yako unaweza ishu ya madonda, hata hii ya kensa ni kinga. Kinga ni bora kuliko tiba. Ukachukua chupa ngapi hizi? 2, 4, 6, ziko 8 hizi dawa. Ukizichukua hizi mashallah zitakusaidia. Zitakusaidia. Baada ya kuyasema hayo, inshallah fuatilia namba zetu ambazo zinapita. Tupo nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, nipo wilaya ya Ilala, Buguruni, Rozana. Nafanya kazi 24 hours, nchi yoyote midam haina vita, naweza kukupelekea dawa zako kwa makampuni mbalimbali, yanawezekana. Utachukua muda mchache sana. Hakuna nchi itachukua wiki mbili. Hakuna nchi itakayochukua wiki mbili. Inshallah kheri, tunazo laini nyingi sana, fuatilia namba zaidi ya 10. Piga ukiwa na wasiwasi, piga video call kwa kuagiza dawa zako hizi, dawa za suna. Leo siko na fursa ya kuelezea somo, kufundisha. Leo nimeona nikusogezeni tu hii bidhaa kwa sababu mnaumwa. Karibuni sana, asanteni sana, shukran wa ila liqa.
Je, umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Sam Fun Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Sam Fun Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Sam Fun Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka site. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Sam Fun Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.